Unaona eh? Nilikuwa nategemea hapa tuna waandishi chipkizi wawepo hapa, wajifunze, waone tunavyofanya, utamaduni wetu ukoje, ambayo kesho na kesho kutwa sisi hatupo, wao watashika hatamu ya chama cha waandishi wa habari, lakini na waandishi kwa ujumla. Kwa hizi hekima kama hizi tulikuwa tunategemea wenzetu wawepo wajifunze. Kwa hiyo naomba kutoa wito kwa waandishi, hususa vijana. Sisi sasa ni makaka, lakini mtaona kulikuwa na makaka siku za nyuma, sisi tulikuwa vijana, walikuwepo kina Kadago, kina nani, tumejifunza mpaka hapa tulipofika. Kwa hiyo tunatamani tuwatengeneze wengine kutoka huku chini. Sasa kutengenezwa ni lazima mwenyewe ukubali kutengenezwa. Umeshaona eh? Kwa hiyo kwenye mambo kama hayo natakiwa mnakimbilia, waandishi vijana wakimbilie, waje wajifunze, waone tunafanyaga nini. Hata kwenye mila huko na desturi, unaona kwenye jamii zetu watu vijana wanatoka kwenye eji moja wanaenda hatua nyingine mpaka mnafika kwenye eji ya juu. Ipo siku mimi naamini kwamba sisi hatutakuwa viongozi wa Morogoro Press Club, na inawezekana tusiwepo kabisa. Sasa tunamwachia nani chama? Kwa hiyo ni lazima ajifunze, lazima waumie kwenye kujifunza. Kweli unaweza kaacha vimishiko vinini, wanakuja kwenye mambo kama haya. Ni muhimu sana kwa kweli. Muhimu, nilisema hili niliseme, na sina kificho kwa namna yoyote. Waandishi vijana, waandishi chipkizi, ni muhimu mjisogeze kwenye matukio kama haya. Na mimi najua wapo wengine ambao wana uwezo na hekima tu, ni kiasi cha kuwa boost kidogo. Sasa na wenyewe pa waonyeshe nia. Unaona eh? Kwa baada ya kusema haya jamani, mimi ni kushukuru tena Nditi, umekuwa mwanachama mwadilifu sana ambaye tunasaidiana sana kwenye mambo mengi, kwenye shida, kwenye raha. Mara nyingine ananitafutaga inbox Nditi. Kuna jambo aliende sawa atanitafuta. Salamu mwenyekiti. Kuna moja mbili tatu. Unaona eh? Kweli ananiambia salamu. Lazima wana salamu.
Lazima asalimie.
Mwenyekiti kuna moja mbili tatu, ungefanya moja mbili tatu. Na sisi tunachukua hekima.
Kabisa kabisa kabisa,
Umaki huyu alikuwa rafiki yake Kingunge. Kingunge pale mwili. Kwa sasa tunachota busara pia.
kweli kabisa.
Asante sana.